Hello, mambo vipi? Karibu tena Happy Housekeeper. Naitwa Happiness, mfanyakazi wa ndani, niko Uarabuni, niko hapa kuzungumzia masuala ya wafanyakazi wa ndani, changamoto zao pamoja na fursa. Shukrani za dhati sana ziende kwa wale wote ambao wamesubscribe na wale wote ambao mnarudi kuangalia video zangu. Mungu awabariki. Kama huja subscribe, tafadhali usisite kubonyeza neno subscribe, ni mara moja na ni bure kabisa. Haya ndugu zangu, leo nimetembelea soko pamoja na bichi inaitwa Seeb. Na wale ndugu zangu ambao huwa mnapata ijaza na haswa wale wageni ambao mmefika hamjui ijaza zenu mtazitumia wapi. Kama hutaki kutumia pesa nyingi sana madukani na uko mgeni, unajua ukienda madukani utatumia pesa, ukiona vitu utatamani. Basi mimi nikushauri kama unapata ijaza yako ukiwa na rafiki zako, mnaweza kwenda hapo beach, mkaandaa vyakula vyenu, mkafika pale, mkaspend time pale, na hata kama mkiwa mna kijipati hivi, mnaweza mkafanya pale kwa sababu ni bure, hakuna kiingilio. Na pia kuhusu hili soko, hili soko linauza bidhaa za jumla pamoja na rejareja. Wale ambao wanatarajia kwenda nyumbani, unaweza ukanunua vitu hapa vizawadi vizawadi kwa bei ya chini, bei nzuri sana yani. Nimeona mimi kwa macho yangu perfume unaweza ukakuta kwa riali moja kama 5900, tuseme 6,000 ya kibongo hivi. Vitu vya watoto ukitaka, labda kuna mtu mmoja aliniambia kitu kinaitwa maziwa ya unga. Maziwa ya unga ya jumla yanaweza kupatikana hapa pia kwa bei rahisi sana. Kwa hiyo ukipenda unaweza ukafanya window shopping, ukaenda pale ukatembea. Ijaza sio lazima uende ukanunue vitu. Unaenda unatembea unaangalia vitu. Kama utapenda siku nyingine safari yako ikikaribia, unaenda unafanya shopping. Kwa hiyo basi, twende pamoja tuone kuna nini ndani, nimewaonyesha tu kwa ufupi yani. Hapa kila kitu unachokiona maeneo haya ni riali moja kushuka chini, mpaka makeups, ma lotion, perfume pamoja na hizo saa ni riali moja tu kushuka chini. Hiki kifaa mnachokiona hapa ni maalum kwa ajili ya kutengenezea bagia. Unajua sisi bagia huwa tunazifinyanga na mkono. Kwa hiyo hiki kifaa hiki kinasaidia kutoa bagia vizuri sana.
Waswahili wenzangu kina Shagala ambao mnasema mimi sijawahi kula ugali. Ukitaka chakula chochote cha Kiswahili huku utapata. Hata kama ukitaka kusaga unga wa lishe unaenda hapo sokoni unanunua kila kitu ukasaga hapo, kuna mashine. Ukitaka ndizi, ukitaka dagaa, ugali, kila kitu utakipata hapa sokoni. Kwa hiyo kama unaweza kumwambia bosi wako akakununulia kama uko maeneo ya Muscat na kama huwa anafika Muscat. Kwa hiyo mweleze tu Seeb Market atapata kila kitu. Wale wala tende wale, kama mlikuwa mjui bwana, hii kitu na mimi pia nimeshangaa, nami nawapeni. Kumbe ili tende izae vizuri inatakiwa hii kitu ikapachikwe kwenye miti ya mitende ili tende zitoke zenye afya, ziwe nzuri. Sio mnakula kula tu tende hamjui. Ndio hivyo yani. Karibuni mishikaki ndugu zangu. Mishikaki bwana huku anauza shilingi 200 mmoja. Inakuwa vipisi vitano tu, tuseme vinne na kimafuta katikati. Kwa hiyo shilingi 200 sawa sawa na 1200 kwa Tanzania. Shilingi 100 ya huku sawa sawa na 600 Tanzania. Kwa hiyo 200 ni 1200 mshikaki mmoja huo. Kwao wao ni rahisi kiukweli, bei rahisi kwao wao, lakini kwangu mimi 1200 bongo mishikaki mingapi?
Asante kwa kuangalia, natumaini umependa video yangu ya leo. Tafadhali like, subscribe na bonyeza kengele. Tuonane tena wakati ujao. Ni mimi Happy Housekeeper aka Mama Chakubanga. Bye.